Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, hapa studioni ni siku ya tatu ya wiki. Hapa tunakuanga na mgeni kama kawaida tu, tuko na mgeni ambaye anagombea uMCA wa wadi ya Katikati. Sasa tuko naye studioni, nikiwa na mwenzangu hapa, sijui ataweza kusema nini. Mwenzangu, karibu hapa studioni, uweze kuniambia nini tutafanya nini kabla tukaweze kumkaribisha mgombeaji wa MCA.
Msikilizaji, unavyoambiwa na mwenzangu hapa tukiwa kwenye studio zetu siku ya tatu ya wiki tunakuanga na mgombea wa kiti pale mashinani, tukiangalia jinsi atakavyosaidia wananchi wakimpea kura, atawafanyia nini, maendeleo kadha wa kadha na maswali tunayo. Msikilizaji, pia unayo nafasi ya kumuuliza maswali mgombea wako, umuulize unataka akufanyie nini, mkishamchagua akiingia kwenye bunge, mnatarajia nini, na mengi yale mtayasikiza kutoka kwa mwenyewe. Maana ndo huyu hapa tuko naye hapa, tutamhoji kidogo kidogo, alafu atawaeleza zaidi yeye ni nani, anatoka wapi, masomo yake imeanza wapi, na amekuwa na nia gani kufika hapa hivi akaanza kuwania hiki kiti cha Katikati kama mgombea huru wa MCA.
Kabla tukaweza kumkaribisha, mimi niko na maneno ambayo nimeyaona kwa waheshimiwa wengi. Wengine wanakuja ground kwa wananchi, wanakuja wanawaomba kura, lakini wakishapata hizo kura wanasahau na wananchi. Lakini katika ile harakati ya kuomba kura, wanakuja wanafikia wakati wanaanza, yaani wanakuwa watamu kuliko asali. Wanawaahidi mambo mazuri, hata wanawaambia kila mtu atabaiwa ndege, kila mtu atachimbiwa maji kwa boma yake, watoto wake watasomeshwa. Na ukiangalia vizuri sana, huyu mtu hawezi akachimba maji, hata kama maji anaweza akachimba, ndege hawezi akanunua.
Ndio.
Tuseme kwa mfano, kama hii wadi ya Katikati. Hii wadi ya Katikati, tuseme tuko na, kwa mfano, wale wapigaji kura wa hapa ni 5,000. Wewe unafikiria kwa kweli mheshimiwa anaweza nunulia kila mtu ndege hapo kweli?
Hiyo, unajua siasa inakuanga kubuni. Kuna mtu anaweza anakuja na lugha yake ya kuambia wananchi jinsi atawafanyia hili na lile, lakini hatimaye wakishachaguliwa wanakujanga hawatimizi hayo malengo walioahidi wananchi. Sasa jambo kwanza, acha nirejelee jambo la kusema kununulia wananchi ndege. Wananchi ni wengi na kila wadi iko na wapiga kura wengi sana, na kuna watakaopiga kura watakaojitokeza asubuhi na mapema kuacha kazi zao kwa ajili ya kumchagua mgombea wanayemtaka na wanayempenda. Lakini kuwanunulia ndege hapo nadhani hiyo inakuanga uongo sana, juu hata sasa mheshimiwa mwenyewe hana ndege, atawanunulia aje sasa? Atatoa wapi hizo pesa zote? Maana ndege ni ya gharama ya juu kabisa.
Lakini kwa mfano, hapo hapo hatufai kuuliza. Wewe mwananchi uko pale, unatutazama, unamtazama mheshimiwa, uko pale ukaweze kuuliza maswali, atafanya nini, atafanya nini, atafanya nini. Huenda mmefanya mambo mengi, mmeweza kuuliza maswali kwa waheshimiwa wengi, lakini huyu mheshimiwa, nyinyi wenyewe ndio mtaweza kumuuliza maswali. Hapo atawajibu hapa studioni, hatutamwachilia. Na tutahakikisha vizuri sana amewajibu vilivyo. Karibu mheshimiwa. Kwanza sheria za hapa kabla uanze kuongea. Simu haifai kuwa on, unazima simu, kofia unatoa. Hizo ni sheria za hapa. Na unaanza na majina yako. Ulisoma ukafika wapi? Uliingia shule mwaka gani? Ukamaliza darasa la nane mwaka gani? Kidato cha nne ukamaliza mwaka gani? Na university ulisomea wapi na ulimaliza mwaka gani? Na ni nini uliona ndio ukaweze kusimama katika uMCA hii wadi ya Katikati? Karibu.
Alafu sasa kabla mheshimiwa wetu hajaanza kuongea, atatueleza after kumaliza shule, yaani baada ya kumaliza shule, amejishughulisha na shughuli gani za hapa na pale mpaka akafikia hii malengo yake ya kuwania kiti Cha uwakilishi wadi wa eneo bunge la Katikati. Na mpenzi mtazamaji, msikilizaji, simu zetu za studio ziko wazi kupitia nambari yetu ya 0223. Kwenye ujumbe mfupi unaweza tuma, alafu utamuuliza mheshimiwa hapa maswali, ataweza kukujibu vilivyo jinsi sisi tunaweza kujibu.
Na hapo nilikuwa nimesahau. Juu unaona kitambo mtu akuje kugombea, kuingia kwa siasa, wacha niseme kwa siasa, lazima akuwe amefanya kazi fulani, lazima akuwe ako na pesa, juu lazima akaweze kudanganya wananchi.
Ndio.
Na kuwabuyia unga moja, kuwabuyia sukari quarter, majani ya shilingi 5. Akiwabuyia majani ya shilingi 5, kwanza sana sana wamama ndio hupiga kura. Kwanza wamama hudanganywa sana, wanadanganywa na sukari na majani.
Ndio hiyo sasa.
Na wanapewa shilingi 50, wanaambiwa hii waende wakanunue Maziwa.
maziwa.
Na siku hizi maziwa imepanda. Siku hizi maziwa ni 60, 65, 70. Sasa hapo hatujui hao wanafanya nini, lakini kila mheshimiwa anafanya kivyake. Kila mheshimiwa anafanya kivyake. Sasa huyu ataweza kuelezea mtazamaji pale, yeye ni mpango gani ako nayo atakapoingia katika hii kiti.
Sawa, kwenye mtandao wa Twitter utatupata @FredrickFufa254.
Asante.
Kwenye Facebook page yangu ni Wanyama 254. Alafu kwenye runinga yetu ni Fredrick 254. Utaweza kutupata msikilizaji. Acha tumkaribishe mheshimiwa atueleze yake mbili tatu.
Karibu mheshimiwa.
Sawa, ningependa kuambia watazamaji hapa mahali penye nimeingia na nini, ndugu yangu hapa, naangalia kushoto, tuko, mimi ningependa kusema hivi wananchi, mi kwanza nitaanza kwa nini, kwa njia ile mfupi sana. Mimi kwangu kusoma, nilianza nini, nursery venye mnajua, nikasoma mpaka hadi university nikamaliza, chuo nikaingia.
Ungeanza na majina, nikusimamishe kidogo. Ungeanza na majina yako kamili. Juu wananchi wengine
Mtazamaji ataandika jina lako.
Huenda Watakuwa wanataka jina lako.
na atauliza kwa majina. Hawakujui.
Sasa, kwa majina.
Na uambie pale umeweka alama gani la chama, ndio akaweze kukutambua.
Kwa majina naitwa kama Emmanuel Wanyonyi Sikuku. Kwa ile picha, kwa ballot number 6, alama ni simba. Hapo bonyeza. Ni kwa vile tunapoendelea nikiwaambia hivi, mimi kusoma kwangu nimesoma kwa shule ya Bungoma. Nikafanya form 4 Bungoma High School, lakini college nikasoma Kibabii University. Na vile nimewaambia nini, kitu yenye iliniingia ndio nikaanza kung'ang'ania hii kiti ya iwe nini, MCA. Ni kwa vile tu mapambano tu ni kujaribu tu vile navyo nini, venye unavyojaribu, ukiingia huko, nini mara nini, watu wanasema sijui ukiingia huko utatufanyia nini. Mi nawaambia mimi kitu ya kwanza mkinichagua kama MCA, nitawalimia barabara, mkinichagua kama MP, nitawaletea maji, nitawachimbia maji mkunywe. Mkinipea kitu kama useneta, nitahakikisha kuwa kila mtoto atasoma bure. Na mkinipea kitu kama ugavana, nitahakikisha kama kutoka hapo ukienda kazi, utakuwa unaenda free kwa gari. Na vile siwezi sahau, na ile siku yenye mkinipea nini, tuseme upresident, ile siku yenye Wameru watatoa love song, hiyo siku ndio nitaifanya kuwa holiday. Amani.
Nikukatize kidogo mheshimiwa. Unatuambia unataka kugombea MCA wa wadi ya Katikati. Na hii wadi ya Katikati enyewe hiyo ni wadi ya MCA. Mheshimiwa pale ni MCA. Sasa nasikia uko na MP, ukiingia senator, ukiingia gavana. Kwanza ungeenda MCA kwanza upite, uende ufanyie wananchi vile utawafanyia wewe mwenyewe, ukaweze kujipeleka tena kwa wale wananchi. Kama unataka kiti ambacho ni kama MP, senator, hata kama unataka gavana, unaanzia pale chini. Si ati unaanzia juu ukishuka. Kwanza ungeenda pale chini uambie wananchi, unataka hii. Na ukuwe na huo msimamo, unataka hii, utawafanyia hii, na ni nini uliona ndio ukaweze kugombea hii kiti cha MCA?
Kwanza kabla pia mimi nikatishe kidogo, naona kwanza kwenye mtandao wangu wa Facebook Watazamaji wana maswali mingi sana, maana wanasema unawachanganya, maana sasa unagombea kiti cha ueneo bunge la Katikati, kiti cha UMCA, mara unatajwa kuchaguliwa kwa senator, kwa governor, kwa women rep tena, na wewe si mwanamke, alafu tena naona unasema unataka kuwa president. Sasa hatujui msimamo wako haswa ni gani?
Hata hiyo nimeiona, hata hiyo nimeiona hapa kwangu. Hapa kwangu, hapa kuna Wekesa. Ameandika tu Wekesa. Wekesa anauliza, kwani MCA alikuwa anakuja kwa studio kama hana mipangilio yake? Juu sisi ndio tunamkumbusha majina, ndio tunamwambia afanye hivi, lakini kwani amekuja bila mpangilio wake? Kwako mheshimiwa.
Watazamaji, nilivyowaambia tu ni kwa vile tu ku misuse, lakini sasa mimi kwa issue yangu nilikuwa nawaambia tu kwa mfano tu, lakini kwa saa hii venye nilivyowaambia kuingia hapa studioni, nimesimama kiti cha MCA na wamama nawaambia hivi, mnaponipea hii kiti ndawang'ang'ania kwanza unga kila siku, mafuta ya bei ndashukisha, nini, kila kitu ndafanya ikuwe nini, cheap. Watazamaji, nawaambia hivi, ingia kwenye YouTube, subscribe, search jina Frederick Kivuva, subscribe.
Na mpenzi mtazamaji, sasa tunashukuru, maana naona muda wetu umeendelea kuyoyoma, muda hautupi, umetushatupa kisoko, hatuna budi kuwaaga kwenye studio. Acha nimpe mzigo mwenzangu hapa Frederick, anaweza kuambia neno la mwisho kabla tufunge hii kipindi. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Barasa, nawatakia weekend iliyo bora, weekend iliyo safi sana. Asanteni sana.
Asante sana mwenzangu. Nami kwanza namshukuru mheshimiwa kwa kufika mahali hapa na kuweza kuongea na sisi, kuweza kuambia wananchi vile atawafanyia, na nyinyi watazamaji. Sasa na nyinyi mmefanya vizuri, mmeuliza maswali, maswali mmeweza kujibiwa. Sasa yule mwingine atakuja, mkiwa mmejipanga. Sasa mmeona vile wanaingia. Sasa huyo ataingia na maneno mengine, nyinyi wenyewe mtauliza maswali, mtaweza kujibiwa. Kama vile kwa mtandao wangu wa Facebook mmeweza kuuliza maswali, hayo yote mmejibiwa, lakini mheshimiwa yule naona anafaa. Ni huyu anasema anaitwa Emmanuel Wanyonyi wa wadi ya Katikati. Mumeona anaenda mpaka senator, governor. Sasa anataka kuanzia hapa chini, afanye kama governor, ndio mkimchagua akaweze kufanya kama rais. Asanteni sana mtazamaji, mkuwe na wiki njema.